Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu leo kukutanika hapa na kupata nafasi ya aina ya peke yake leo kuweza kulitatua na kulizungumza jambo hili kubwa ambalo limeingia katika mitaa yetu na kutufanya ambao tukawa watu wakakuwa dhalili katika community yetu. Mimi jina langu Babu Ali Almandhiri. Wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu, klasi zetu za motivation, ambayo mimi ndio chairman ya Mandhry Motivational Class, atakuta katika zile klasi zetu hakuna kipindi ambacho sisi hatukizungumzii janga hili la mongoka na marungi. Hakika tumewakosa vijana ambao very brilliant, watoto ambao ilikuwa matarajio yetu sisi ni kwa vijana kama wale ndio waje wawe madaktari, waje mainjinia na mapilot. Leo vijana wale hawajitambui, hawajijui kwa sababu ya janga kama hili. Na mara nyingi katika kulihubiri jambo kama hili, wale ambao wako mbali katika community yetu, ambao sisi ikiwa twalizungumzia janga la marungi na mongokaa, wengi wale ambao walikuwa wakikaa katika mitaa yetu sasa hawako katika ile mitaa, huhisi wao janga hili haliwahusu wao. Kwa hivyo tatizo ni letu sisi peke yetu, lakini ilikuja ikagundulika kuwa wale wale vijana walioharibika, siku wanapokuja wale ambao walikuwa wakiishi hapa, watoto wao wanaporudi hapa, wanakuwa mara nyingi wanaathirika na hawa hao vijana wetu ambao tayari walikuwa washaathirika. Kwa hivyo mimi tatizo, swala langu kubwa katika janga hili la mongoka na marungi, kuna ile quote ya Stephen Covey inayosema, "Once you think the problem is out there, that is the problem." Hii kaunti ambayo leo tumeitwa tumekaa hapa, inaonekana tatizo liko kule mbali. Hilo ndilo tatizo wenyewe, manake atakapoathirika mtoto wetu huku, wasifikirie wale wengine they are safe, hili janga haliwezi kuwafikia. Yule atakayekuwa ameathirika huku kwetu ndio atakuja mchukua yule innocent ambaye twaona yuko mbali, yule huyu kijana wetu ndio atakayekuja akawaathiri wale wengine. Kwa hivyo si kuwa ni janga la Old Town peke yake hili. Hili ni janga kila anayejua athari yake afikirie kama ana mtoto, ana mjukuu, ana mtoto wa ndugu yake, asihisi kama wale wako mbali. Hawa tuwazungumzie wa Old Town peke yake, ni what goes around comes around. Hilo yaweza kutokea. Hawa hawa walioathiri ambao sisi twaona washaathirika ni kaumu yetu peke yake, lakini wale ambao wako mbali pia hawako safe katika janga kama hili. Kwa hivyo mimi naiomba county, hili si jambo la kufikiriwa. Let us ati give it another thought. Hili jambo tuweze kuliondosha, hili jambo ambalo liko ni janga baya sana. Mimi nafanya counseling watoto ambao naletewa mimi katika hizi klasi zetu, 99% mtoto mzazi anakuja kulilia kwa kuwa mtoto wake ameingia kwenye mongokaa, mtoto anakuwa hafai tena, mtoto nyumbani amekuwa yule mzazi kukuwa anamsubiri yule mtoto kesho aje amsaidie katika matatizo yake, katika utu uzima wake, imekuwa kinyume sasa. Ni mzazi sasa amshughulikia mtoto Kuliko vile mtoto angekuwa amshughulikie yule mzazi wake. Kwa hivyo hii ndiyo hali ilivyo mitaani mote, ambaye mtoto ameathirika, basi ikiwa watakajua madhara ya marungi na mongoka, umpate yule mzazi, uangalie, aomba ardhi ipasuke angie yeye, ile shida ambayo ameipata kwa wale wazazi, kwa wale vijana. Kwa hivyo hili jambo twaliomba sile kufikiriwa mara ya pili, isipokuwa ni moja kwa moja kama alivyosema Sheikh Dori, kwa kuwa hatuna maoni mengine isipokuwa yafuatwe haya maoni yetu. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Ukipita mabarabarani, ukipita vitotoroni, utaona vijana kama kuku wa kidere wale, ute wa mtoka, hajui leo siku gani, hajui aelekea wapi, hajui madhumuni ya kuletwa hapa duniani, hana habari nayo tena kabisa. Kwa hivyo nafasi kubwa leo mmetupa hino, inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie, atie taufiki katika hivi vilio vyetu. Mwenyezi Mungu ajalie hili janga lipeperushwe lisiweko tena kabisa. Jazakumullah khairi kwa kunisikiza. Jazakumullah khairi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.